Mpaka nyumbani bwana, somewhere very amazing sana, na nimekutanisha na kijana fulani very amazing, lakini pia ni mwanaharakati ambaye anafanya kazi zake nyingi nyingi nyingi. Si mgeni sana kivile, lakini ni mshikaji fulani hivi ambaye anafanya kazi za upigaji picha, na katika moja ya mambo mengi sana ameweza kuimprove location tofauti nini na nini na nini. So leo nitaongea naye kwa dakika za kutosha. Unajua nini? Niite Mshambenga 911. E baba, naona uko busy na job
Hakuna jinsi blaza, ni kupambana kabisa.
kama kawaida.
Shosho.
Nasikia mwanaume ameumbiwa kuzaliwa kwa mateso na kuhangaika kabisa. Hii vipi kwako?
Hiyo ni kweli, ishaandikwa kwenye vitabu, yani hiyo ni kweli kabisa.
Ndio maana ulali kama kawaida.
Hakuna kulala. Kupambana kabisa.
Okay, maybe naamini kuna wanafamilia wa Alobo Vibes ambao ni the first time wanakuona na labda wangefahamu kwa majina nani vile,
Mi jina ninalojulikana nalo ni MZ. Ya, ndo jina langu kabisa.
lakini kwa majina yale ya uhalisia kabisa,
Majina ya uhalisia ni Mzaliwa Shukrani.
Mzaliwa Shukran. Leo niko na Mzaliwa hapa au niko na MZ moja kwa moja?
Yeah, ndio hivyo kabisa.
MZ au Mzaliwa?
Yaani hapa inatakiwa ni hiyo MZ tu, sio Mzaliwa.
Anyway, katika mambo mengi ambayo umeweza kubrandi nayo na umeweza kuonekana sana katika swala zima la upigaji picha, maybe ni watu gani ambao waliweza kukusupport sana kuanza kazi hii? Maana tunavyoelewa kazi hii huwa ina vipingamizi vingi sana. Maybe kwa haraka haraka waliokutia moyo sana kuanza kazi hii ni akina nani?
Walionitia moyo tuseme ni watu ambao nilikuwa nawashika picha. Ndo aliniambia bwana wewe unaweza, pambana tu. Vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Maybe pia safari yako ya upigaji picha ilianzaje? Kwa sababu tunajua kuanza safari ni rahisi sana, lakini mwendelezo, unajua kuna watu wanaweza kukutia moyo lakini baadaye moja mbili tatu. Labda in short kwa story tofauti, safari yako ya upigaji picha ilianzaje?
Wanakwambiaga kipaji huwa hakijifichi. Yeah. Tulianzaga kama utani tu. Haswa masuala ya production nilianzaga kwenye simu. Kipindi hicho nilikuwa na shoot video. Na shoot video, nazima kamera na kuja kuunganisha na simu, lakini kukawa jamaa fulani hivi mwanangu sana kama niambia bwana, kwenye video hujawa na vifaa vingi, kwa hapo inatakiwa wewe uwe unapiga picha nini ili uoze jina. Ikawa hivyo ndo nikaanzaga kupiga picha na kamera za kuazima nini. Ikawa hivyo.
Okay, maybe before, kabla hujawa mpiga picha, maybe MZ kama MZ alikuwa ni nani kwanza?
Kabla sijaanza kupiga picha nilikuwa mwimbaji, yani msanii, kwa sababu bwana msanii wa
Mimi nikajua mwanakwaya.
sio mwana kwaya blaza, sio mwana kwaya.
Ulikuwa ni msanii. Maybe ulikuwa unapiga nani gani? Msanii ndio msanii, lakini kuna wasanii hadi wa gospel baba.
Sio gospel mwanangu, manyimbo haya ya kelele yani, na nyimbo kabisa mtu ukiimba watu wanaona anaimba, ndo zilikuwa nyimbo zetu hizo.
Like kama vile kina Follow nini.
Wale nilikuwa na wazidi. Tuseme wale hivyo tu wana majina, lakini kuimba na wazidi
Kuimba na wazidi.
sana mpaka sasa.
I say?
Asikwambie mtu.
Naona ukaachia track yako moja pale, niliona YouTube pale inaitwa kwa jina la Photo.
Yeah, ngoma kali kabisa. Yaani ambaye hajasikiliza aitafute, aisikilize, aone maunyama, angalie kipaji.
Okay, maybe idea ya kwanza ule wimbo, idea ilianzia wapi? Maana sio kila mpiga picha na idea ya kuimba baba.
Ilikuwa hivi. Siku fulani hivi nilikuwa nimechili hapa nyumbani natengeneza picha. Akaja mwanangu Shipu, mwimbaji wa Testers Music. Story humu ndani nini, akajaga na idea yake, mwanangu nataka nikuimbie nyimbo ambayo inahusiana na kazi yako kama vile kuipromote. Akasema sio mbaya, na mimi nikamwambia bana, mbona mimi nilikuwa ninaimba afu ngoja tufanye hivyo na mimi nitaimba kwenye hiyo nyimbo. Ikawa hivyo ni tukaingia studio, tukarekodi nyimbo ikatoka, ikapostiwa, nikaona watu wanaikubali, ikawa hivyo yani.
Sasa hivi ipo kwenye kama viewers ngapi waliosikiliza kwa haraka haraka?
Kwanza ilikuwa hivi, nilikuwa nimeiposti kwenye channel yangu ambayo ilikuwa haina mfuatiliaji hata mmoja. Yeah. Nikaona iendi, ndo nikaifuta, sijui ilikuwa juzi ile, nikaifuta nikawapa watu wa Testers Music, yani Testers Music wakaiposti kwenye channel yao mpaka hivi ina sijui 200 na ngapi. Jana ndo ameposti. Ya jana.
Lakini ulivyoposti kwako pia ilikuwa mapokezi yake yalikuwaje?
Yalikuwa vizuri kabisa, nisoma comment za watu walikuwa wamesema unyama unyama kabisa.
Wakawa wamekubali kazi.
Wakawa wamekubali kipaji yani.
Kwa nje na kazi ya uimbaji unaweza pia I mean kazi ya picha, uimbaji pia umo.
Yaani uimbaji kabisa, yani napiga kabisa tena nawafunika wasanii wote hapa Nyarugusu.
Management ikija hapo. Tuachane na swala zima la music ambako ulianzia na ulikuwa huko, lakini baadaye ukaja ukaangukia kuwa mpiga picha. Maybe sababu zilizokutia sana ukakasi zaidi na kusema naweza nikaanza upigaji picha. Labda sababu zilizokutia sumu kabisa, mbona kwenye upambanaji naweza nini, zilikuwa ni zipi?
Yalikuwa gani maneno ya watu? Yalikuwa gani maneno ya watu waliniambiaga bwana kwenye picha mwanangu unatisha sana. Ikawa unyama nini? Nikawa na nani na focus kwenye picha, ikawa hivyo ya.
Okay, maybe wakati unaanza changamoto ulizozipitia ni zipi?
Changamoto zilikuwa ni nyingi blaza. Yaani changamoto, kitu kama changamoto, chibile manga sana. Yaani unakuta unaenda kuazima kamera, yaani hivyo tu. Tuanze kwenye masuala ya kuazima kamera. Unazima kamera unanyimwa. Wengine unakuta una kamera unashika picha, kuna watu wengi, watu wanakuja kukuambia bwana, wao hujui, achana navyo tu hujui. Lakini tuliambiwa hivyo na tukapambana mpaka hivi bado tunapambana. Tupo bado tunapambana.
Na bado mnakazana.
Tupo kabisa.
Mnakaza buti.
Tunakaza kabisa.
Okay, mapokezi maybe unaweza ukaniambia kwa haraka haraka picha ya kwanza ambayo ilikubalika na ikakuuzia jina kabisa ilikuwa picha gani?
Siwezi nikakumbuka maana kitambo sana. Hivi nakaribia miaka 3 nashika picha. Sasa siwezi nikakumbuka, ila tuseme zilikuwa ni picha nyingi tu ambazo zilikubaliwa na watu, wakazipokea bien. Vitu kama hivyo.
Okay. Ulionekana pia kuingia location na Job Business katika moja ya nani zetu interview zetu alifanya na Mwanamboka _255 pale. Aliweza kusema kwamba kuna location fulani mlikuwa mmeandaa makaburini, na we pia umekuwa ni mtu ambaye unahusika sana kufanya location zile kali ambazo zinaonekana tafsiri kama vile ya uchawi. Wewe unaamini kwenye uchawi kaka?
Kama uchapo kwenye picha ama vipi? Sijaelewa hapo.
It means kuna mteja anakuja na ile idea, mwanangu nataka tufanye idea ya chungu na vitu kama na hivi, yani kama vile mtu karoga nini. Wewe katika kupanga ile, katika kudirect ile picha inakuwaje?
Yaani tunafuata idea yake, nafuata idea yake, akiniambia hivi na mimi kama kuna cha kuongezea pale namwambia bwana iko hivi iko hivi. Tunapanga mpango nini, picha inatoka. Kama alivyosema hapo kwenye makaburi. Siku ile ilikuwa ni usiku kabisa. Tunaendaga kupiga picha usiku makaburini mwanangu, asikwambie mtu. Ilikuwa ni hatari. Kamera kazima mwanangu. Tukatoka mbio tukakimbia. Asikwambie mtu.
Kwa ikitokea tena nani kitu kama na hicho tena unaweza kwenda kupiga.
Siwezi mwanangu.
Nije mimi kama mimi hapa sasa hivi.
Siwezi mwanangu.
Okay, hauwezi ukaweza kwamba kwenda kupiga picha makaburini. Anyway, lakini pia ni swala, tuongelee swala zima la soko, soko ya picha na mpaka sasa hivi. Maybe upigaji picha kwa sasa una soko kiasi gani, kasi tofauti na ilivyokuwa mwanzoni?
Kasi lazima ipungue kwa sababu wapiga picha shakuwa ni wengi. Sasa unakuta kuna mtu anasema nende kwa MZ anakaa pale, mimi naishi matenti. Ngoja nikamchukue tu hapa karibu ili isiwe kama usumbufu, lakini inakuwa ni hivyo. Ndo tatizo. Ndo kinachosababisha kasi ipungue ya upigaji picha.
Okay, maybe zamani mlikuwa mnakusanya kama kiasi cha shilingi ngapi?
Da, hiyo ni siri blaza. Hiyo ni siri kabisa.
Ninavyoelewa awali tulikuwa tunapiga picha 3,500, wengine mpaka 4,500, lakini kwa sasa hivi imekuwa 2,500 za kueditiwa, mara sijui 2,000, bei zinakuwa tofauti. Hii imekaje?
Hiyo ni lazima iwe hivyo kabisa kwa sababu nani, si unajua dunia inabadilika. Na watu siku hizi wanapendaga kitu kizuri. Huwezi ukaposti picha ambayo ni mbaya. Inatakiwa uposti picha ya muonekano, na picha ya muonekano ni hiyo ambayo imeshaeditiwa, ndio unakuta bei lazima ipande kwa sababu kwenye kuedit kuna kazi bro. Yeah.
Okay, maybe kwa siku hivi unaweza kupata wateja ngapi?
Siwezi nikahesabu kwa sababu sijawahi kuhesabu. Waga ni wengi sana ya. Vitu kama hivyo.
Ndio ile Young Lunya akaimba sim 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 na
Simu zinaita.
nikugombanie.
Yeah.
Okay, skendo moja wapo ambayo ilinikuta hivi karibuni ni kwamba umekuwa ni mtu ambaye una ushirikiano na wapiga picha wengine. Hii issue iko vipi?
Na mimi nishai kusikia kabisa wanaliongelea hilo swala, wapiga picha wengi wakikutana, watu wanakuja kunipa taarifa haswa hao wateja. Tusikia mahali fulani hivi wanakuongelea, sijui wewe una jeuri, sijui nini. Mimi nashindaga kuelewa. Unajua mimi kinachosababishaga mimi yani tuseme nisiwe na ukaribu kivile, inakuwaga ni zile kazi unakuta nipo zangu busy. Na kingine wanasemaga sijui usichojua unamwambia mwenzio anakuelekeza nini. Sasa mimi kwa upande wangu naonaga sijui tuseme kuna vitu vingi sana nimekariri. Kwa hiyo ile kuenda sijui niambie hivi, nashindwaga kwa sababu nitakachokwenda kumwambia niambie nishakijua tayari, na inakuwa ndo hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanaonaga mimi niko zangu busy sana na kazi, wanakuwa wanaona sijui ni sina ushirikiano nao, sijui inakuwa ndo hivyo.
Okay, Heritier yupo mzee mzima, Heritier Makini, yupo mzee mzima Kasi, yupo mzee mzima Wache, yupo Pinkman, yupo mzee mzima Seldo, I mean Aldo. Yupo naondoka naye hapa.
Kuondoka naye kivipi? Ninayemkubali zaidi ama?
Yes.
Wote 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 wote.
Huwezi kuwakubali wote, lazima kuna mmoja unasema da mshikaji spigo zake.
Sasa hujataja wengine hapo blaza.
Mimi nimetaja hao ambao kidogo nimewamark kwamba hawa ndio kama vile kidogo maarufu sana.
Mbona hata Asti, unamjua Asti, unaona picha?
Nampata
Mimi namkubali Asti.
Asti au kwa sababu sijamtaja.
Namkubali Asti.
Kuna siku moja uliwahi kuposti status ukalalamika, ukimwona mtu anafanya kazi alafu bado tena anaweka majigambo juu, yani wewe bado sana kwenye kazi. Ili fumbo lilikuwa linaenda kwa nani?
Wote wale ambao wanaendekeza maneno kuliko ya kazi. Maana wapiga picha wengi sasa hivi ukuta ni maneno sana kuliko ya kazi. Sasa mimi hivyo sipendagi, napendaga kazi ndo zionekane.
Okay.
Ndo ninavyokuwa.
Okay, sasa mimi nakuwekea bato hapo. Sawa. Mimi namchukua Makini. Sawa. Mimi namchukua Kasi TZ hapa. Sawa. Hawa wawili yupo naingia naye hapa.
Da.
Au yupo na mudu?
Wote.
Wote unawamudu.
Wote kabisa.
Serious?
Kweli kabisa.
Kwa lipi?
Yaani kivyovyote vile, yaani kote kwa kupigaji picha, kwa yaani kivyovyote vile atakavyokuja.
Kwa rangi?
Kwa yaani kila kitu, kwa sababu
Kila kitu.
Kasi tuanze na Kasi. Kasi yule mimi nilianzaga kumpiga, yaani alikuwa hajulikani kama atakuwaga mpiga picha, nilimpigaga picha na kumshuti video. Mwenyewe anajua alikuwaga msanii kipindi hicho, mimi nashuti nikawa namshuti video nini. Kwa hiyo yaani tuseme sidhani yani kama anaweza kaingia hapo.
Okay, maybe Makini hapo.
Makini sijui kama alianzia wapi au alitoka wapi, lakini na mwenyewe kama ninavyoona kazi zake bado kabisa.
Mzee wache hapo.
Hakuna, yani mimi sidhani, kifupi sidhani, sioni.
Hivi wewe ni mnafiki wa majigambo?
Hapana.
Wewe sio mnafiki.
Na mimi sio mnafiki.
Unapenda kujigamba.
Sipendi kujigamba, nasema ukweli.
Sema ukweli. Okay. Kasi ana kala nzuri. Makini ana kala nzuri. Asti bado anakuja. Yupi mwingine tumuongeze hapa kwenye hili bato? Eti mwanangu unaona nani tumuongeze hapa? Tino.
Tino. Tino huyu jamaa. Wote hao nimeanza kuwashika picha kabla hawajajulikana kama watashikaga picha hao. Yaani huwezi ukaniweka ambao yaani sijui nitasema watoto kwenye kazi. Ndo nawaita hivyo.
Okay, maybe tuende haraka haraka sana maana muda kidogo unakuwa unatutupa mkono sana kivile, maana tuna time za kutarget. Aliye kuinspire sana hapa nyumbani kwamba bwana mimi nikiingia hapa naweza, huu unaweza hata nikampiga chini, alikuwa nani?
Alikuwa ni Sebastian.
Director wa picha.
Yeah. Yeah.
Ulisikika pia moja katika tetezi moja, siku moja tupo kwenye kikao fulani hivi na madirector akasema yule dogo MZ sote tulianzia kwenye picha, lakini leo tumemalizia kuwa madirector. Kwa hiyo issue ya udirector hii kwako iko vipi?
Unajua director blaza inahitajika vifaa vingi sasa.
Na ulikataaga kwamba eti huwezi kuacha picha na wakati una I mean huwezi kuacha picha kuingia kwenye directing.
Yeah. Yeah, ni hivyo, ila tuanze kwanza kwenye nani, kwenye unajua kwenye director inahitajika vifaa vingi sana. Sasa na hao ambao wana vifaa, wana tuseme wana support, wana management ambazo na zinawasaidia. Akisema bwana mimi nakosa kitu fulani kinakuja. Sasa Mimi kwa upande wangu yani vitu vyangu nakuwaga napambania mwenyewe, yani kifaa chochote kile cha kazi ni nguvu yangu. Kwa hiyo hapo inakuwa na utofauti. Na kingine siwezi yani sote hatuwezi tukasema eti ukimaliza kushika picha na unahama hapo hapo kwenye video, inakuwa ni vibaya. Kwa hiyo yani cha kwanza nitasema mjanja ndagi na mkumbo, cha pili inabidi kuachiana riski, vitu kama hivi. Kwa hiyo hatuwezi tukahamia wote kwenye video, sio poa. Kwenye picha baki nani sasa kama sio mimi?
Okay, maybe kwa haraka haraka sana, MZ ni mtu ambaye ana umri wa miaka mingapi?
Ba 20 blaza.
Hivi ni kweli?
Kweli kweli.
Miaka mingapi?
20.
20. Haya bana. MZ
Ni mingi au ni midogo?
mimi sijui. Wewe ndio umeniambia, mimi nimeuliza tu ili ndugu zangu watazamaji pale wanipate.
Ndio hivyo kabisa.
Miaka 20 tayari mzee ushaoa. Hii kwa jamii yetu ni sahihi?
Mimi hapo sisemi, labda watu ndo waseme sasa hapo.
Inasadikika kwamba ulimchukua bimdada wetu kwenye swala zima la upigaji picha mle.
Maneno ya watu blaza.
Tuambie sasa ule ukweli.
Kwa kweli sio eti kwa sababu ya picha. Mwenyewe tu alikubali nini, alikubali mshikaji, kaa hivyo yani.
Ndio maana ulikuwa unamposti sana.
Nakosaje kumposti?
Ulikuwa unamueditia kipekee.
Mke.
Mara unamngoa kichwa.
Alikuwa sio huyo, wale ni wale, I say blaza.
Michepuko.
Wale ni wengine, unajua tu sisi, watu kama sisi blaza, yani inakuwa ni matatizo.
Labda ni changamoto gani unazozipata zaidi sana kwenye swala zima la upigaji picha ikitokea swala zima, yani kwenye mfumo mzima wa kazi, ni changamoto gani zile unazozipitia?
Changamoto tuone, tunaweza tukalaumu tu upande wa mvua kwa kipindi hichi. Hakuto ushapanga ramani zako nini, mvua inaanza. Inakuwa ni matatizo na cancel siku hivyo na unakosa kupata hela kwa sababu ya mvua. Ndio matatizo, ndio changamoto hizo. Na nyingi tu, na zingine ni nyingi, unakuta unakuwa mmepanga na mtu, mfano eti bana siku fulani inahitajika tushike picha, ushafika anakuzingua bana, mimi siji tena, nimepata emergency, na ulikuwa ushatoka mbali ukafika. Yaani changamoto ndogo ndogo tu, unajua.
Okay. Maybe wazo pia la kufungua studio, ili wazo pia unalo.
Kama nilivyokuambia, hao ambao wanafunguaga ma studio na vingine wana management, yani kuna watu wanawasupport. Sasa mimi kama nilivyokuambia, yani hivi ni vitu vyangu mwenyewe. Kwa Mungu akibless nini, nikiweza, yani nikiweza inaweza kawa hivyo, lakini au mtu yoyote tu akanisupport inawezekana. Yeah. Inawezekana, ndio hivyo.
Kwa tuseme mpaka sasa hivi MZ ni mtu ambaye pia anahitaji support kubwa sana kutoka majuu eti.
Kwa sababu wenzangu wanasupport, sasa mimi nakosaje sasa?
Kamera ya kwanza nani alikusupport?
Alikuwa ni Maza.
Aka ana upendo.
Si unajua.
Hakuwahi kutolea nje kuhusu wale mademu kufika fika hapa zile pisikali za town.
Hapana. Wateja au blaza?
Wateja. Nahisi kama vile shemeji ndo alikopitia huko.
Hapana.
Ukweli.
Hapana.
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Hapana blaza.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Kweli basi.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mwisho, na kwenye time hii niseme nini kingine cha ziada zaidi ya kusema kwamba karibu sana kwa MZ Photoshop uweze kupata picha kali sana. Baada ya hii session namtafuta Kasi anipe majibu kamili kikazi. Hii iko poa kwamba mzee mzima katolewa povu la kichwa au? Niseme nini? Tukutanane tena baadaye nyakati kama na hizi. Bye bye.